Wana wa Mungu, nianze kwa kuwasalimia habari za asubuhi. Bwana Yesu na asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, nimewaitia hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma, na taarifa yenyewe nitatoa kwa ufupi ili umma usikie na ujue. Nianze kwa kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Hamadi Satieri Andambike Mbeare, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya, ambaye niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha chama chetu kinasonga mbele. Naomba kuwajulisha umma juu ya tukio moja ambalo lilitokea tarehe 9 mwezi huu wa Novemba 2023 majira ya saa 4 saa 5 hivi za asubuhi pale maeneo ya Kadege Forest Mbeya. Palikuwa na tukio moja hivi ambapo ikumbuke tarehe 9 hiyo polisi walikuwa wamewahi sana pale barabarani. Walikuwa wamesimama pale hivi vituo vidogo vya mabasi kusimama kwa ajili ya kuchukua abiria kwenye barabara kuu ya kutoka Dar mpaka Zambia. Walikuwepo pale toka asubuhi. Lakini maeneo yale yale ndo ilipo ofisi yetu ya kanda na mkoa pia. Sasa wakati katibu wetu wa kanda yupo anaendelea na majukumu yake ya kiofisi ya kila siku pale kwenye ofisi yake ya kanda, ghafla alikuwa anaenda nje ili kupata mahitaji ya kibinadamu ya kawaida, na nadhani alikuwa anaenda kufuata ni vocha. Na kwa kuwa askari walikuwa pale nje barabarani, alipotoka nje akapokelewa na hao askari, na ghafla kumwambia tu kwamba bwana, unahitajika na OCD wa wilaya Mbeya mjini, bila hata kumwambia kosa lake ni nini, wanamtaka kwa ajili ya nini, wanataka kujua nini kutoka kwake. Hawakusema chochote. Badala yake wakawa wanamkamata, wanampakiza kwenye gari na hatimaye wanaondoka naye. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya tunalaani sana kitendo hicho cha kumkamata katibu wetu wa kanda, kamanda wetu na kakaangu Gwamaka Mbugi kinyume cha sheria na katiba za nchi yetu. Walifanya ni makosa ambayo hayavumiliki. Kitendo hiki kilichofanywa na jeshi la polisi wilaya Mbeya bila hata kuwa na hati ya kumkamatia, ya ukamataji, bila kumjulisha makosa yake, kilikuwa ni kinyume cha sheria na katiba ya nchi na miongozo ya jeshi la polisi. Mbali na kumkamata katibu wetu wa kanda kinyume cha sheria, lakini pia alipofikishwa kwenye kituo cha polisi cha Mbeya mjini kwa maana ya Central, alipowekwa mahabusu, ghafla alikutana na dhahama ya kushambuliwa na mahabusu waliokuwa ndani ya kituo. Akaanza kushambuliwa na alikuwa amevaa na t-shirt, akachaniwa t-shirt yake, alivaa t-shirt siku hiyo ya chama, kwanza kuchaniwa tu t-shirt hata bila sababu yoyote. Lakini hao watu walikuwa wanamuhusisha na kauli kwamba hawa ni sehemu ya watu ambao wanamkosoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wale wanamfanyia vurugu hizo, lakini wakimuhusisha na maneno hayo, na bado wakiendelea kusema kwamba tunawasubiri wengine waletwe humu ndani ili nao waweze kupewa kipigo. Hapo ni ndani ya kituo cha polisi, ndani ya mahabusu. Sasa fikiria kwa hali tu ya kawaida kama hayo yanaweza yakatokea kwenye mahabusu zetu, lakini kwa kuwa t-shirt yake ilikuwa imechanwa na amepigwa pigwa, sisi tukasema hapana, hatuwezi tukaondoka na hii t-shirt, na badala yake tunataka kibali maalum cha kuonyesha kwamba t-shirt tumeiacha hapa na imechanwa hapa ndani ya mahabusu ya polisi. Na baada ya kushauriana walitupa hicho kielelezo ambacho tunacho. Sasa kufuatia vitendo hivi ambavyo ni kinyume cha sheria na katiba ya nchi yetu, na hasa vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa, na si Chadema tumesajiliwa kwa mujibu wa sheria Sheria namba 5 ya mwaka 92 ya vyama vya siasa pamoja na marekebisho mengine yoyote. Sisi tuna kama Chadema mkoa wa Mbeya tunamtaka sasa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura kwanza kumchukulia sheria OCD wa wilaya Mbeya mjini kwa kumpeleka mahakamani kwa ajili ya hili ambalo liliweza kutokea kwenye kituo chake. Sio huyo peke yake, na wale wote ambao walihusika mle ndani. Kwa sababu sisi tunachoamini wale watu wa mahabusu hawamjui katibu wetu wa kanda, aidha hata wanamjua lakini walikuwa hajui makosa yake. Sasa wamepewa wapi hizi nguvu, wamezitoa wapi? Ni jambo ambalo linahitaji kila mmoja mwenye kufikiri na afikiri sana kwamba yamkini walipewa na kwa nini wahusishe na haya mambo. Sasa tunamtaka IGP, ili swala sio la kulifumbia macho, na sisi tunalipinga na tunalilaani kwa nguvu zote lisijirudie tena. Lakini kupitia sauti hii pia ni vitake vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vyote nchini kufanya kazi zake kwa weledi, kufanya kazi zake kwa sheria, wakifuata katiba na miongozo. Miongozo yao iko huru, PGO zako ziko wazi, zinaeleza vizuri namna gani mtu akamatwe, achukuliwe. Na sio wakati wote kunahitaji nguvu ya ziada itumike. Kuna wakati mwingine tu mtu hata kwa simu unaweza ukampigia kaitwa. Huyu ni kiongozi wa kanda, yupo pale muda wote. Wao wanaweza wakapata jambo lolote wanalolitaka kujua kutoka kwake au kwenye chama chake, kwenye eneo lake. Wao wapo lazi kulipata kwa wakati wowote. Sasa kama kiongozi huyu mkubwa una uwezo ukamchukua au ukamfanyia dhihaka unavyoweza, kwa maana wananchi wa kawaida inakuwaje? Huyu mwananchi yeyote wa kawaida inakuwaje? Kwa ni jambo ambalo halikubaliki, na sisi kama Chadema hatuko tayari kuvumilia manyanyaso kama haya, na tumeshashauriana na tunashauriana na wanasheria kwa hatua zingine kwa ajili ya kupata haki ya kiongozi wetu, kiwemo na kwenda mahakamani. Sio punde tutakuja tena na majibu hapa kwamba hatua tulizozichukua ni pamoja na kwenda mahakamani, kesi ianze kusikilizwa na huyu OCD achukuliwe hatua. Wapo sio watu, sio huyu tu, ni wengi yamkini wamefanyiwa haya mambo, na hasa sisi ambao tuko tofauti na wao. Sisi tupo kwa mujibu wa sheria, sisi tunaijenga Tanzania, hii ni yetu wote. Kila chama kina haki sawa na chama kingine. Kwa Chadema isiwe sehemu ya msalaba, isiwe sehemu ya mateso. Sisi hatutakubali. Hatutakubali kuonewa, hatutakubali kwa namna yoyote. Kwa hiyo niwatake watu wote kupaza nguvu zetu, kwa sababu sisi ni nguvu ya umma na tunaamini katika ukuu wa Mungu, tunaamini Mungu atatushindia kwa hili. Baada ya kuzungumza hayo, ndugu zangu, nisiwe na mambo mengi, niwashukuru kwa ujio wenu, niwashukuru sana na niombe mkanihabarishie, mkanisaidie ili angalau umma kujua, lakini kuchukua hatua, kwa maana Watanzania tupunguze uoga. Tupunguze uoga, tudai haki zetu ambazo zipo kikatiba na kisheria. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana na watakia kazi njema, na Baba yetu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana na karibu tena.